Dozen Selection.
Kuna kipindi ulikuwa MJ Records na ulikuwa umesainiwa pale kama lebo. Kuna kitu una miss sasa hivi MJ?
One thing I tell you about MJ, sijawahi kusign MJ. We were working as business partners. Me Marco Chali ni kama ndugu, kama mtu na mdogo wake. Me MJ is like me, mtu na brother wake. One thing people don't know, I didn't sign MJ. I was a part of MJ. I was a part of a movement. I was a part of the team. Since I started my career, I didn't sign anywhere.
Rappers wengi wa Tanzania wanakosa nomination kwenye tuzo kubwa kubwa. Comment yako ikoje, brother?
Nilikuwa naona wasanii wengi wanafanya video mbali. Kwa mfano tunafanya Nigeria, South Africa, labda Ulaya. People wanafanya great video and a good music. Lakini nikagundua jamaa wanataka kwetu mileage, ni kwamba tunawapelekea videos kali, wanapiga kwa sababu wamefanya biashara na watu wao, madirector wao ambao wanajua wanaongea nao vipi ili biashara iende. Lakini sijawahi kusikia msanii ambaye amefanya huku kazi, ameshoot kule, ukitoa wawili watatu ambao wapo, ambaye anafanya tour ya Africa. Tukimchukua watu kama P Square wanafanya Africa tour. Mtu kama Wizkid anaweza kufanya African tour, lakini msanii wa Bongo anafanya nyimbo inaingia hadi namba 1 kwenye Trace au MTV na ufanye tour ya Africa, yani uko namba 1. I don't see uko Ghana, Nigeria, wapi. Sio tour ya kualikwa, your own tour kama kina Wizkid wanavyofanya. And I'm like, okay, ni kuwekeza hela, kupoteza hela, kutengeneza brand. I don't know, mpaka leo I'm still thinking, but you know, one thing is we should move as a business na sisi tukiongea na wao.
Kuna time unakaa mwenyewe unafanya tathmini kuhusiana na game ya Bongo Flava all the time, si ndio? Mchongo gani ambao unakuboa sana sasa hivi?
Yeah, most of the time I think money, people using a lot of money to do a crap. You know what I mean? Watu wanatumia hela nyingi kufanya vitu fulani ambavyo unnecessary. You know, unaweza kusikiza mziki. Unajua kuna ile unasikiza mziki, unaweza kusikiza nyimbo ukasema, oh man, I'm left out. Oh, watu wanaua. Lakini unaweza kusikiza redio ukaona, oh, I deserve to sit back and hata silizi nyimbo, mimi na enjoy tu zilizopita. Wanaanza kushindana nazo zile. Yani hauna ule ushawishi kwamba yani hamna nyimbo ya kusema no, naingia studio, I didn't to do better than this. Sina hiyo. I swear to my God, this is not a lie, it's not even a stunt. Unasikiza nyimbo you're like, okay, hii kisikiliza nikipimia na SALA SALA au nataka naona bado. Na sishawishiki. Unajua game you need to shawishika. Kilichobaki ni huyu tuzila hivi zila vile majungu. Ah, sasa maneno yapo tu. Yani we need that game kwamba mtu ukisikiliza unasema okay, oya nimelala, wanangu wanaua. Yani unaweza nikachukua nyimbo yangu niliyofanya 2009 labda Girl of My Way 2009, hii 2019 miaka 10 iliyopita. Mtu akatoa nyimbo nikipiga Girl of My Way naona bado. No. Nikitoa SALA SALA nikipiga hapa na nyimbo mtu aliotoa leo tulinganishe hata sasa hivi. Unaona na sijapata motivation bado.
Kuna comment yako moja ulisema Pancho Latino atakuwa ni best kwa muda wote kwa upande wako. Okay, prove hii. Ni nini ambacho Pancho alikifanya since mpaka leo bado unakikumbuka bana kwenye part ya life yangu Godzilla, Pancho alifanya huu mchongo?
Pancho, he was not a producer, he was an alien. So nikiwa nikienda studio, Pancho alikuwa anaangalia, alikuwa anamjua msanii, anajua huyu nani aimbe beat gani, huyu nani beat gani. Pancho is very selective. Na kitu kimoja na msifu iko, arekodi na wewe kisa hela tu, anaangalia talent na wako. Ndio maana ukiangalia nyimbo zake nyingi alizofanya all big stars na hits. Tukiangalia karibu tena kwenye show za Joe, Dar es Salaam stand up, I get high. He was making hits kwa sababu alikuwa anajua selection ya nani kaja nimpe beat ya aina gani. Kwa hiyo anaweza kupiga beat 10 lakini anajua target yako beat ile ya 10. Nikipiga ile lazima utaamka. So he knows, anajua leo zila anakuja anaandaa beat 10, anajua kazila kabisa kama sio 9 ya 8 ya kwake. He was arranging the beat. So it was one of those dudes ambao humble guy, anajua kumix na anajua kwenda na ratiba. Rest in peace, I'll remember him forever. Thanks for Mama Made It, First Class, I Get High, and I always remember you, my man. He was my dog.
Tumekuona sana kwenye Twitter kuliko Instagram na Facebook na sehemu nyingine kibao. Siri ni nini kwenye Twitter, bro?
I love Twitter because people, they are very intellectual. Yeah, like, yani kwenye Twitter unaweza kuongea na mtu lugha mkaelewana. Instagram ni kama mafuriko, it's like a flood. Yani mtu anaweza akaja tu umeweka picha wewe na mamako mnasali kanisani, chini akatukana, like caption, yani comment haiendani na picha ulioweka pale. Like people, they don't know how to balance. Lakini kwenye Twitter ukiandika leo tumekaa hapa tunakula chakula lakini mhudumu hayuko vizuri, watu wataendana na hiyo hiyo trend ya mhudumu hayuko vizuri, kuzungumzia na kwa nini hayuko vizuri.
Ulikuwa unafanya fresh sana kwenye matamasha. Sasa hivi hatukuoni sana kwenye stages. What's wrong, bro?
When you grow up, You find another source of money.
Okay, kwa hiyo sasa hivi unapiga mpunga kwa mchongo upi ambao unafanya? Studio na mchongo gani mwingine?
No, kuweka biashara zako wazi ni kujiua waziwazi. So I don't want to tell people how I do to get money, but I'm living that life, my man.
Unajifungia sana mzee.
Yeah, that's the life I choose since when I started my career. Toka nimeanza mziki ndio hivyo ninavyofanya. So I like to be more close to the street, more close to the people I love. Nataka kuwa karibu na watu nawapenda, karibu na mtaa, nataka kuwa karibu na familia, karibu na mama, karibu na watu ambao unajua like they know me, even if nikianguka leo wao ndio wa kwanza kunibeba. I like to learn more. Napenda kukutana na watu wapya. By the way,
Comment yako kwa young rappers.
ni kwamba hivi, most of the young rappers, they need to be them. Yani wakitoka kwenye game isiwe tu rap I'm better than anybody, I'm better than me, bora kuliko huyu, bora kuliko huyu, bora kuliko huyu. Unajua you need to, unabidi utengeneze legacy. After 10 years where you gonna be? Tukiangalia mbele ya mambo rappers like tu, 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 tu. Kila mtu ana rap style moja siku hizi. Nimekaa tena everybody, mtu akikaa akiweka nywele zake rangi rangi, akikaa hivi naye anaimba trap kaonekana kwa TV, I'm a star. Jiulize baada ya miaka 5 where you gonna be? Where you gonna be as a rapper? So to make sure it's a business and life, they need to balance. Na ukiimba trap au nini au new rapper au ukiimba rap kama unachana, aim yako sio kwamba Godzilla hivi na hivi na hivi mimi nawafunika wote nini nini. We already made it more than 10 years ago. Like, I'm not your aim. Targeting yourself. Chukua jamii credit zako, beba. Chukua rap nzuri, beba. Weka vitu fulani, weka madini yako, weka vizuri, tengeneza njia ambayo unajua kabisa I'm going to the top. Yani hakikisha una njia inaelekea juu. Usianze kutengeneza maadui kabla hujafika hata juu.
Kuna ngoma tatu za hip hop ambazo all the time lazima uzisikilize from Tanzania.
Yeah, I have them. I have a lot of hip hop music ambazo nikikaa, I always listen to them as the greatest music artist. Kuna Saluti, Salutaba, Saluti kamshirikisha AY, inaitwa Chunga Sana. That's my favorite hip hop, Chunga Sana. Kuna baadhi ya kina mama wanapenda vijana wao akili zao ndama, chunga sana, haki hakuna tambele ya mahakama, wazoefu wa wafungwa wanaofungwa uwezo wa nyanya. Chunga sana, when I listen to it ya Saluti na najisikia vizuri sana. Kuna nyingine pia love the hip hop, that's to me is the best, ni Msela, Juma Nature, Ngwea, Kayala, Msela, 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 Msela. That song Ngwea alizungumzia life ya ghetto kabisa, in deep kabisa. That was a ghetto, yani ambayo ukienda una penetrate, unaona kabisa hii kitu. Nyingine naipendaga ni ya Professor J na Juma Nature. Si actually not maneno, the bassline ilopigwa mule, nikisikizaga waga natamani majani angenipa mimi hii beat. Muungano CCM na CUF wote tunaudilia. The bassline inopigwa mule. Nikisikizaga I'm going insane, man. That's the bassline P Funk aliamkia upande mzuri wa maisha. Na
Kuna mchongo wowote leo kama Dozen Selection unatuambia, ndio itakuwa mara ya kwanza hujawahi kubonga kabisa kwenye media?
this year gonna be a great year. This year gonna be a hard year for haters. Utakuwa mwaka mgumu sana kwa wenye chuki. You know why? I'll tell you later. I'll explain it next time. True story.
Okay, una Fid Q ameoa pamoja na rappers wengine wameoa. Vipi Zilla mzee? Sala sala tufinye mpunga.
Nitaoa kusema kweli. Nitaoa. Kusema kweli nitaoa. Nitaoa. Mimi nitaoa tu. Nitaoa tunaulia nitaoa.